Yes people, welcome back to the channel. Kama unavyoweza kuona nipo zangu Vikunai. Yeah, Vikunai katika mradi mkubwa wa nyumba za shirika la NSSF. Yeah, so leo niko zangu mitaa hii hapa ya Vikunai kuja kuwaonesha mambo gani yanaendelea katika mitaa hii, kwamba ni moja kati ya richest neighborhood ambazo zinapatikana katika jiji la Dar es Salaam, hasa katika ukanda huu huku wa Temeke au Mbagala. So join with me as I explore in details what is real going on here. Yeah, tuone ni mambo gani ambayo yanaendelea huku. Ikiwa barabara hii inajengwa ya lami, lakini kama unavyoweza kuona hapa, hizi hapa ni nyumba za shirika la nyumba ambazo mnajengewa nyinyi. Kwa yeyote ambaye atakuwa na uwezo anaweza akafika akanunua ama akapanga, ya, na mambo mengine kama hayo. Lakini zingine hizi hapa unaweza ukaona. Kwa hiyo huku ni Vikunai. Ni Vikunai ambako kuna watu waliwahi kuniambia kwamba nifike huku niweze kuexplore in details. So leo ndo nimefika huku katika series hii hapa, nitawaonesha mambo hayo. Ya, unaweza kuona nyumba kama hizi hapa. I think ni affordable, sijajua details zake, lakini mradi ndio uko mwishoni mwishoni kama unavyoweza kuona. Kukamilika na hisi tayari wameanza kupanga watu mwama kununua. Ya. Kwa hiyo unaweza ukafika NSSF kwa maelezo zaidi ya namna gani unaweza ukapata kuishi katika hizi nyumba, ama unaweza ukanunua, sijui ukafanyaje, ukapanga, ya, na wewe ukawa ni moja kati ya wakazi wa maeneo haya huko ya Vikunai. Yeah. So join with me mpaka mwisho katika channel, katika video hii ama episode hizi hapa, nikiwa leo niko maeneo haya huku ya Vikunai. Vikunai, Tuangoma na Kijichi ni maeneo ambayo yanakaribiana. Kwa hiyo ndio niko katika viunga hivyo hivyo. Ya, kwa hiyo usije ukashangaa. Lakini kama nilivyokuambia, hizo hapo ni nyumba za shirika la nyumba kama unavyoweza kuziona. Sio shirika la nyumba, shirika la mafao. National Security Social Fund, Social Security Fund I think kirefu chake NSSF. Wana mradi wao ndio huo hapo. Kwa hiyo unaweza ukafika ukaja ukanunua nyumba ama ukapanga ukaja kuishi katika maeneo kama haya ya, ukaishi kifalme. So unaweza ukaona. Ya, lakini kama wewe ni mkazi wa maeneo haya huku ya Vikunai, ambako sasa hivi unaweza ukaona barabara zinajengwa kufuata huu mradi, unaweza ukaona hapa hii barabara inajengwa, basi unaweza ukaniambia ni mambo gani ambayo yako interested na maeneo haya hapa ya Vikunai. Ni mambo gani yako interested? Wewe unakuonaje huku? Umewahi kuishi mwaka gani? Na mambo yapoje? Mimi sijui, mimi nakaa Kigamboni, pia nimekulia Temeke na Ilala, so sijui sana maeneo ya huku yanaendaje. So kama wewe ni mkazi wa maeneo haya hapa, basi niandikie hapo chini na sisi tuweze kujua ikiwa hizi nyumba zikiwa zinaendelea kujengwa. Yeah. Kwa maelezo zaidi kama hizi nyumba zinauzwa au zinapangishwa, wewe unaweza ukafika katika ofisi za NSSF zilizopo karibu nawe ukaulizia kama umekuwa interested na maeneo haya kuishi huku. Kwa mimi ninavyopita hapa ni maeneo ambayo yako tulivu sana nayaona, na kule nyumba zingine zile kuna maeneo ambayo ni tulivu mno. Kwa hiyo unaweza ukafika kama wewe ni mtu ambaye hupendi kelele, basi maeneo haya yanakufaa. Fika ununue ama upange uweze kuishi katika neighborhood hii huko ya Vikunai. Yeah. Na bei zao mara nyingi zinakuwa ni affordable sana. So unaweza ukatembelea katika tovuti yao ukaulizia, ukaja kutembelea mradi kama huo. Ukipenda pia unaweza ukafika ukatembelea mradi, na mambo yakawa mazuri sana kwako. Yeah. This is how it looks like. Na mnajengewa barabara hii hapa ya lami, ipo katika matengenezo, lakini kama unavyoona kule juu kule ni hills. Hapa ni juu ya bonde fulani, na kule juu unaweza kupata view fulani hivi. Kwa hiyo ni unyama sana. Yeah, ni unyama sana maeneo haya. Kwa hiyo fika Ulizia umradi unaendaje, nunua, njoo uishi. Ya, twenzetu, hii barabara ikiwa inajengwa huko ya kuelekea Kijichi. Hii moja kwa moja inaenda kuungana na ile ya Kijichi. Ya, unaweza ukaona nyumba ambazo zimejengwa huku hapa. Sihitaji kuongea sana. Kunajieleza kwenyewe kwamba ni sehemu ya aina gani. Ya, usishangae Dar es Salaam ni mji ambao upo kama Kigali, ni mji ambao wa mabonde na milima.
Simu naomba niongee naye kwanza.
Ongea, wasalimie.
Shikamo.
Yeah, so unaweza ukaona madogo yana vibe. Aha. Kwa hiyo Dar es Salaam nilikuwa nasema ni kama Kigali, ni mji ambao wa mabonde, milima na mabonde. Yeah, ni mji ambao wa milima na mabonde. Unaweza ukaona tunapanda na kushuka, tunapanda na kushuka, ni mambo ya kawaida. Yeah. So leo niko zangu maeneo haya. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji nyumba na mnaona kazi kujenga, basi mnaweza mkafika mkanunua hizi hapa ambazo tayari zishajengwa. Fikeni, kagueni, angalieni, mkiridhika nunueni. Ya, maelezo zaidi kama nilivyowaambia, mnaweza mkawasiliana na wahusika NSSF. Ya, mradi wao ni huo hapo. NSSF wana miradi karibia kila eneo, kila mkoa wana. Mtwara wanazo, Lindi wanazo, nimeziona hapa Dar ndo za kushanta. Ya, kwa hiyo naweza mkafika mkanunua. Yeah. This is Vikunai for you 2025. This is Vikunai 2025. Yeah. Yeah, so twenzetu tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana katika viunga hivi huku vya Vikunai. Yeah. Lakini pia kama wewe ni mgeni katika maeneo haya hapa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Kama nilivyowaambia bado watu 60 tu hapo tufikishe subscriber 2000. Yeah, so mdogo mdogo tunaenda. Mdogo mdogo tunaenda. Yeah. Milima wazee. Milima, na muda mrefu sana sijapandisha milima. Kwa hiyo inakuwa tough kidogo, lakini sio mbaya, tunaenda. Yeah. Kwa kama unavyoweza kuona zile kule ndio kota za NSSF. Ambazo mimi nime recommend kwako wewe kama unahitaji kuishi na katika maeneo ambayo ni tulivu, basi unaweza kuwasiliana na NSSF wakakupa utaratibu wa kupanga katika hizo kota zile pale, ambayo unaweza ukaona kuna barabara ya lami hapa inajengwa kufuata zile kota. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni strategic. Yeah. So twenzetu. Asalamu.
Salama vipi?
Salama kwema.
Salama.
Hii moja kwa moja inaenda kutokea Vikunai au
Hii moja kwa moja ukitaka Vikunai kwenda mjini sawa. Hapa yani hapa zimegawanyika.
stendi ya daladala?
Chukua hii alama moja kwa moja utakuta bodaboda.
Shukran. So tunauliza wenyeji kuelekea huko stendi ya daladala. Yeah. Unaweza ukaziona zile kule nyumba.
Nadhani unaziona zile kule juu kule kabisa. Yeah, so nyama sana. Kwa hiyo kama wewe unaogopa kupigwa, labda uko ughaibuni, unaogopa kupigwa kwenye issue za ujenzi, basi unaweza ukafika ukanunua nyumba official kama zile pale. Yeah. Lakini hata kama uko Bongo hautaki ile rapsha rapsha, kusumbuana na mafundi, utafika pia ukanunua zile kule nyumba kule juu. Yeah. Yeah, so unaweza uka juu kule kabisa kule ukafika ukajenga ukaja kuishi huko. Yeah. Hizo hapo ndo kota za NSSF. Yeah. Vikunai. Baba. Yeah.
Gari kwa wapi sasa?
Gari TANESCO iko juu pale. Sawa. So kama unavyoweza kuona hizi kota ziko nyingi huku. Kwa hiyo na zote zimejengwa kwa sababu yako. Unaweza ukafika ukanunua ama ukapanga ukihitaji. Yeah. Yani ukaishi huku. Unaweza ukaona zingine hizi hapa. Yeah. Unaweza ukaona zingine hizi hapa. Yeah. Utaratibu kama nilivyokuambia, fuatilia katika page ya nani? Ya NSSF. Unaweza ukaona utaratibu upoje. Yeah. Kuhusiana na hizi nyumba. Yeah. Lakini ni neighborhood fulani hivi ambayo imetulia sana. Yeah. This is Vikunai for you. Na barabara mnajengewa hii hapa. Yeah. Ndio hiyo. Unaweza ukaona kota zingine hizi hapa. So unaweza ukaona kota zingine ndio hizi hapa. Maeneo haya hapa ya Vikunai. Zote hizi zinahitaji wakazi ambao ndo nyinyi. Na kunafikika kama nilivyowaambia. Yeah. Unaweza ukaona tulitoka huku. Yeah. So karibuni muweze kununua na kupanga maeneo haya ya Vikunai. Yeah. Unaweza ukaona hapo. Ha? Hiyo ndio Vikunai wakuu. Kuna mtu aliwahi kucomment chini kwamba nipite Vikunai. So leo nimemletea hizi hapa tunaita nini? Series ya Vikunai kuanzia Tuangoma mpaka huku Vikunai Kijichi. Kwa hivyo unaweza ukaniandikia hapo chini wewe unaionaje?
Unaonaje maeneo haya? Yeah. Sasa hizi. So twende tukapande daladala huko mbele tuingie Kariakoo na maeneo mengine. Yeah. Na uzuri kunafikika. Ukitaka kwenda mjini zipo daladala kutokea Kariakoo mpaka Vikunai, lakini pia unaweza ukapita Tuangoma na maeneo mengine kama hayo. Bajaji zipo. Yeah. Lakini kama sisi hapa mavloga tunapenda kutembea tu kwa miguu. Yeah. So there is what it is. Yeah. This is Vikunai for you. Na hii hapa ndio miradi ya NSSF Vikunai. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe nyumba jinsi gani zilivyokuwa nyingi huko. Zote zinakusubiri wewe. Yeah. Na sidhani, nahisi kama bado watu hawajaanza kupanga. Sijui bado hazijaisha labda au ndo watu mmegoma. Lakini ni sehemu fulani na kuhakikishia ni unyama sana, iko very, very, very strategic kama nilivyokuambia. Aha. Afu kuna utulivu. Ya, kwa hiyo sio sehemu ambayo utajutia wewe kuishi. Ya, kwa hiyo twenzetu tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko. Yeah. This is Vikunai for you. Unaweza ukaziona hizi barabara za mzunguko kwa Vikunai, na hizi hapa ndo kota zenyewe za NSSF ambazo zote zinakusubiri wewe uweze kuja kuishi huko. Yeah. So fanya hima, karibu Vikunai, karibu Dar es Salaam uweze kuishi katika kota hizi hapa. Yep. Yeah. Niandikie hapo chini kwenye comment wewe umeonaje maeneo haya huko ya Vikunai, na mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote ile. Yeah. Sende daladala wapi?
Nyosha taifa huko ile gari na kuiona. Utafuta pale.
Yeah, so this is Vikunai for you. Huh? Unaionaje? Yeah. Karibuni sana. Uzuri kwamba wanauza na wanapangisha. Kwa hiyo chochote kile ambacho wewe unahitaji, ukitaka kununua, ukitaka kupanga, karibu uweze kuishi huko hapa Vikunai. Yeah. Na sasa unaziona hizo nyumba. Na daladala ambazo ndo zile pale. Yeah. Kwa hiyo wewe tu. Nyumba zingine hizi huku. Yeah. Ni wewe.
So, unyama sana. Utaratibu zaidi, tembelea kwenye peji ya NSSF au ofisi iliyo karibu nawe waweze kupatia utaratibu wa kununua ama kupanga katika nyumba hizi hapa. Yeah. Hizi nyumba ni za kwenu. Kwa hiyo unaweza ukatembelea ukaweza kuambiwa nini kinatakiwa ili uweze kupanga katika hizo nyumba. Yeah, hizi zote hizi hapa. Hizi zote hizi. Zote mpaka kule. Mpaka kule tulikotoka. Ya, zote hizi ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo usiogope kufika. Ya, usiogope. Hii hapa ni shule ya msingi Vikunai, kwa hiyo kuna shule ya msingi pia. Watoto wenu watapata elimu. Ya, usafiri upo, kuna bajaji, kuna daladala na vitu vingine vyote. Ya, kwa hiyo na vitu vingine vyote. Ya, hii hapa shule ya msingi Vikunai. Pale mbele pale barabara kuu. Huu hapa ndo mradi, eneo la mradi hilo. So unaweza ukaona ni namna gani kulivyokuwa unyama sana. Yeah. So niandikie hapo chini yapi maoni yako, kitu gani, maeneo gani pia ungependa tuweze kwenda kuyaona, vitu gani viendelee kufanyika kwa maslahi mapana ya taifa, ya jiji la Dar es Salaam na taifa la Tanzania kwa ujumla. Niandikie hapo chini, nahitaji kusikia kutoka kwako. Yeah. Unaweza kuona hapo hapa analima mapapai hapa. Kuna bustani hapa. Ya, kwa hiyo kama wewe unataka kilimo pia eneo hili linakufaa. Maeneo haya huko yanakufaa kabisa. Maeneo haya yanakufaa. Hapa ni stendi. Sielewi hapa zinaenda wapi. Lakini hapa ndo stendi ya daladala. Hapa pia unaweza ukapata gari za kwenda Kigamboni, kwenda Mbagala kutokea hapa. Sasa mimi naenda Kariakoo. Sijajua kama nitapata gari za kwenda huko kutokea hapa. Kuna hii hapa ya Kigamboni.
Tukaulize kama zipo. Kama hamna, tuangalie tunafanyaje. Yeah. Hii barabara ukinyoosha moja kwa moja unaenda kutokea barabara ya Tuangoma, hiyo moja kwa moja Kigamboni. Ni sasa hivi eti hapo gari za Kariakoo na patana.
Kariakoo kwa hapa huwezi kuona.
Inabidi niende wapi?
Mgeni nani pale?
Nishuke huko. So kama unavyoweza kuona hapa inatakiwa nirudi nyuma. Ili nikapate gari za kwenda Kariakoo. Ya, kwa hiyo kama nilivyokuambia, nadhani utakuwa umejionea. Hiyo kundo Vikunai na maeneo ya kota za NSSF ambako watu wengi mlihitaji niwapitishe leo. Ya, so kwa maelezo ya wenyeji, maanake inabidi nishuke mpaka Mgeni Nani, huko ndiko nitapata daladala za kuelekea Kariakoo. Ya, huko hapa ni Vikunai, kanisa hilo hapo Kijichi, msharika wa Kijichi Vikunai. Yeah. This is Vikunai na hizo hapo ndo kota za NSSF. Maeneo haya huko ya Vikunai. Yeah. So kwanza tulipoanzia mpaka hapa, kitu gani ambacho wewe kimekuvutia zaidi? Ushauri wako ni upi? Pia unatazama video zetu kutokea wapi? Usha subscribe? Kama bado, bonyeza hapo chini upande wako wa kulia pameandikwa subscribe, lakini upande wako wa kushoto pameandikwa like, ili tuwe kama watu. Yeah. Mdogo mdogo tuendelee tukaimalize video yetu huko Mgeni Nani. Yeah. This is Dar es Salaam for you. Yeah. Support yako kubwa ni kulike na kucomment video iweze kwenda mbali zaidi, lakini pia nikukaribisha uweze kufika huku Vikunai, Mgeni Nani, Tuangoma, katika hii miradi ya nyumba, uweze kupanga ukihitaji ama kununua, kwa sababu ni nyumba zetu zimejengwa, kwa hiyo zinahitaji wakazi na wakazi ni mimi na wewe. Utaratibu zaidi utaupata wapi? Utaupata katika tovuti ama ofisi za NSSF zilipo karibu nawe. Utaambiwa ni kitu gani na kinatakiwa. Kiukweli ni eneo fulani ambalo liko cool sana, barabara zipo, kila kitu, usiwaze, ni wewe tu kufika hapa na kuweza kuishi. Yeah. So, na hii ndio barabara kubwa ya kutoka Mbagala rangi tatu kwenda Kigamboni. Yeah. Hii hapa hii. Unaweza ukaona. Hii hapa inaenda kukutana na ile ya Tuangoma. Safari hiyo Kigamboni, Kibada na maeneo mengine, Mikwambe kwa fundi baskeli. Ya, na maeneo mengine. So unaweza ukaona, lakini hapa kuna bustani hapa, watu wakiwa wanalimalima. Ya, kuna garden, magardener wapo. So ni eneo fulani vina upepo wa huku ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Ya, usiogope. Karibuni sana Dar es Salaam. Andika pia unatamani tuanze mkoa gani. Soon tu inshallah, Mungu akipenda nitaanza kwenda mikoani. So niandikie chini hapo ungetamani tuende mkoa gani, tuanze mkoa gani na kwa nini? Yeah. Yaani ninavyokuambia soon ni soon kweli, muda si mrefu. Naanza kutoka.
So kuna mikoa ambayo nimeipa kipaumbele, lakini pia nahitaji wewe uniandikie ni mkoa gani unadhani hautakiwi kukosa katika hii hapa season 1 ya kuizunguka Tanzania. Sasa ikiwa tumesha cover sasa hivi mpaka kufikia hapa 100% ya jiji la Dar es Salaam tumeikava. Sidhani kama kuna sehemu sijakanyaga. Ya, sidhani katika ile mitaa mikubwa mikubwa, sidhani, labda ya Salasala. Ya, na nitamaliza na Salasala ili tuwe tumefunga daa yote. Ya, ilibaki Bunju, labda pengine na maeneo hayo hapo ya Salasala. So Bunju tayari, kwa hiyo bado Salasala. Tegeta tayari kitambo sana na maeneo mengine. Kwa hiyo imebaki kama 1% tu ya jiji la Dar es Salaam kuimaliza. Nimegusa maeneo yote ya muhimu ambayo yanahitajika kuoneshwa katika jiji la Dar es Salaam na ni maeneo ambayo mashuhuri nimegusa. Na leo niko huku hapa Mgeni Nani Vikunai. Ya, kwa hiyo unaweza ukaona mwenyewe. Ya, so niandikie chini unatamani mkoa gani? Unatamani mkoa gani uweze? Unatamani mkoa gani uanze katika hii series ambayo inafuata ya mikoani? Niandikie hapo chini. Ya. Kwamba utapata comment nyingi, basi huo ndio mkoa ambao nitaenda kwa kuanza kuizunguka Tanzania mpaka pale ambapo Mungu atajalia tutapokapofikia. Ya. Unaweza ukaona. Ya. Lakini pia usisahau katika dua zako na sala kuliombea taifa, nchi za Afrika Mashariki zote kwa ujumla, tuendelee kuwa katika utulivu. Uganda nao wanaingia katika uchaguzi, Tanzania wanaingia katika uchaguzi siku chache zijazo. So uchaguzi ni moja kati ya mitego ambayo ina majaribu sana. So tuombe sana tuvuke salama kipindi hicho ili tuendelee na vlog kama kawaida. Yeah. Kwa sababu ni kipindi ambacho kinakuwa kina mambo mengi sana. Kwa hiyo tunahitaji ukomavu na utulivu wa hali ya juu ili kuweza kupita katika kipindi hicho na kuendelea na mambo mengine kama kawaida. Kwa hiyo dua ni muhimu sana. Ya, kuelekea wakati huu hapo. Dua ni muhimu sana. Ya.
Yes, hadi wakati mwingine. Yeah, hadi wakati mwingine.